Nyingi za kibinafsi nchini zinazama kwenye mikopo huku nyingine zikijitoa katika ulingo wa elimu. Wakurugenzi wamelazimika kutafuta njia mbadala za kujikimu ikiwemo kugeuza shule zao kuwa sehemu ya kutega hela kupitia njia nyingine. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kuwa serikali inashughulikia njia za kuwasaidia walimu wa shule za kibinafsi ambao hawajakuwa darasani tangu Machi 15.
Darasa hili limegeuzwa kizimba. Lincoln Njogu, mkurugenzi wa shule ya kibinafsi ya Ndima Kanini, eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri, ameigeuza shule hii kuwa sehemu ya kufugia kuku wa kuuza ili kujikimu wakati huu mgumu wa korona. Akizungumza na runinga ya TV47, Njogu anasema kuwa kama wafanyikazi walikubaliana kufanya biashara hii kwa ujumla ili kuziba ufa ulioletwa na janga hili.
So we decided with them to start a project that all of us will benefit. So we found the best project is poultry.
Mshirikishi wa muungano wa shule za kibinafsi kaunti ya Nyeri, Dinisio Kariuki, ameitaka serikali kuwapa wakurugenzi wa shule tofauti mkopo wa riba ya chini, huku akitoa hofu kuwa shule nyingi zinaelekea kufungwa.
There are so many resources that are given out, even the world over, to cushion the COVID. Maybe those private sectors need also to be supported. And in this issue, maybe the one that I should talk about is, can we get a credit to our directors so that they can be able to meet their very immediate issues?
Mkurugenzi wa taasisi ya Aberdare Mureithi Ndagita anasema kuwa tayari wana mikopo ya kulipa, huku akiiomba serikali kuingilia kati ili kuwanusuru wasije wakaanguka.
Economically, we lose and the country loses. So it's good the government gives us some money that can maintain, keep us afloat, even if it's in terms of fringe benefit loan that is subsidized.
Serikali imesema kuwa shule zitafunguliwa Januari mwaka ujao, jambo lililosababisha kukatizwa kwa masomo ya dijitali katika shule nyingi. Muungano wa shule za kibinafsi nchini umetoa onyo kuwa kuna uwezekano wa zaidi ya shule 100 za kibinafsi kufungwa kufikia Januari mwaka ujao. Nikiripotia runinga ya TV47 ni Linda Alela.
Na mpenzi mtazamaji.